Haina haja ya kupaniki kijana.
Nisipaniki, wewe ungeweza? Eh? Wewe ungeweza mganga? Umenipa dawa, nimefanya masharti yote. Lakini sioni utajiri wowote yule mganga.
Kijana, nimeona kila kitu kinachoendelea. Kwamba wewe nimekukabidhi dawa, umemkabidhi mtu mwingine. Na masharti ya ile dawa haikutakiwa kumkabidhi mtu mwingine. Ulimkabidhi mwanamke na yule mwanamke alikuwa kwenye siku zake. Kwa hiyo ile dawa imeharibika. Na wote upumbavu umeuanzisha wewe. Sitaki unipotezee muda wangu. Naomba uondoke. Ondoka kwenye kilingi changu. Lingupula wewe.
We nani?
Mimi ni mtu wa amani.
Sasa upo wako ni hoku hoku wapi?
Hapa ni kwenye makazi ya amani. Nimekuleta hapa nisikilize kwa umakini. Tena unisikilize vizuri. Sawa? Najua unamtafuta sana mjomba wako Mahela.
Wewe mjuaje?
Sio kazi yako. Sasa pale nyumbani kwako una mjomba wako yule mwingine ni Rajvan. Mwambie asikufiche kitu. Aeleze ukweli wote kuhusu Mahela, maana anafahamu kila kitu. Weka mikono hapo.
We kitu gani kimekusababisha paka mtoe ndugu yako kafara?
Mjomba, ulisema tu jiongeze bwana. Mimi nilijiongeza naenda kwa mganga.
Sasa mimi nilikuwa namaanisha kwenye kujiongeza. Mashamba baba yenu si anayo ya kutosha. Ungeenda bondeni bondeni kule, mngeanza kulima hata chalula, mngepanda panda mazao nini, mngepata hela kidogo. Sasa kujiongeza ndio uende kwa mganga umtoe ndugu yako kweli? Sasa angalia saizi. Hapo tulikuwa tunakaa mtu tatu hapa. Saizi tuko wawili, mimi na wewe tu. Ndugu yako yuko wapi sasa?
Mjomba nisamehe tu.
Wewe ulienda kwa mganga nani?
Mganga mmoja kule juu kule.
Unaweza ukanipeleka?
Nakupeleka mjomba.
Sasa sikia. Hapa kawaida yetu ni ile ile tu. Lazima nikulambe viboko kwanza, alafu ndo tuende kwa mganga.
Mjomba nisamehe mjomba.
Yaani kukusamehe kwangu ndo hivi. Wewe umesikia? Nafikiria hii hukumu ya hii unaijua. Wewe cha msingi hapa lala kwanza. Tukimaliza hapa nachukua panga kwa heri. Naenda kukutana na huyu aliyekudanganya huyu. Kaa vizuri. Pigi vingapi?
Mjomba viwili tu.
Viwili hapana. Naongeza na kimoja. Kwani sisi tuko ngapi? Niku mimi. Niku nani huyu? Na marehemu na hesabia saizi. Marehemu mama yako. Nani shemeji yangu. Na marehemu huyu ambaye hatujui kama yuko wapi Mahela. Hivi angalia. Hii hapa wa msheshi na kulamba vinne. Kwa sababu akili huna.
Mjomba.
Sasa umesikia? Ukilia naongeza.
Mjomba.
Wewe kwa nini mwenzako unajua mimi nikaa unanitia hasira wewe?
Mjomba nisamehe mjomba.
Ah! Kwa nini lakini wewe utokea hapo uende ukamtoka fala mwenzako? Rajvan. Hii akili ya wapi? Mbona baba yako hana akili? Na mimi marehemu dada yangu akili ziana. Wewe akili zimpata wapi? Unatia hasira bwana. Ah!
Mjomba sasa mjomba.
Hakuna mjomba. Hiki cha ngapi?
Mjomba hiki si cha tatu.
Cha ngapi? Cha tatu.
Eh.
Bado ngapi?
Hiki kimoja.
Hiki na haja ya kunikila kidogo.
Mjomba.
Leo chukua gauni. Sasa umesikia? Nisubiri, naingia ndani. Naenda kuchukua panga, twende kwa mpumbavu mwenzako huyu. Umenielewa vizuri?
Ndio mjomba.
Eh, subiri hapa.
Wewe Laji, wewe una uhakika ndo hapa?
Hapa hapa mjomba.
Sasa yuko wapi?
Yuko wapi?
Wewe hebu sema ukweli, usikutu unanidanganya tu.
Mjomba hapa hapa mjomba.
Umeandaa mazingira haya ili mimi nitishiki na hivi. Mimi nakulamba sasa hivi. Laji, nakuuliza mara ya mwisho, ndo hapa?
Mjomba. Hapa mjomba, mimi sikudanganyi, ni hapa.
Sasa yuko wapi?
Mimi sijui, lakini mimi nikifika hapa nakuwa yupo hivi hivi.
Kwani mganga ana tabia ya kusafiri safiri?
Anasafiri, mimi sielewi, namuonaga anatokea tu vu.
Ah, yani anatokea tu bwitu.
Eh.
Sasa yuko wapi?
Sasa sijui mjomba, mimi nilimwacha hapa mjomba.
We mganga wewe. Laji, mbona naona kama kuna mchezo unanifanyia wewe?
Hamna mjomba, hapa mjomba.
Sasa hapa yuko wapi jamani? Sisi tumekuja hapa jamani, yuko wapi? Hai, yuko wapi? Kajificha wapi? Hapa yuko wapi? Ehe. Yaani mimi muda wote tumekaa hapa kwa tulikuwa tunakusubiria wewe. Ndio huyu.
Ndio huyo hapa mjomba.
Bwana wewe, sina shida kukujua kama wewe nani, umtokea wapi, umfika fikaje. Na sijaja kwa heri, nimkuje kwa shari. Na mama dogo madogo kama bwana, mimi siwezi kumwachia Mungu. Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Mimi namalizana na wewe. Nataka uniambie mjomba wangu Mahela yuko wapi?
Sikiliza kijana, tuliza hasira.
Yaani wewe nguvu ya kuniambia mimi tuliza hasira unaipata wapi? Mimi nakuuliza kwenye ukweli unaniambia tuliza hasira. Wewe una akili wewe? Laji.
Eh, mjomba.
Huyu ananijua vizuri mimi huyu. Mimi natoa shingui. Wewe unasemaje? Alafu tu yaani mimi ni katika mambo ya serious, wewe unakaa unatabasamu. Hebu sogea. Nimkuulize mjomba wangu yuko wapi Mahela?
Wewe yuko wapi Mahela?
Wewe ndo ulimchukua mjomba huyu mjomba.
Nani?
Laji. Una uhakika kabisa mganga mwenyewe ndio huyu?
Huyu mjomba bwana, huyu na nguo yake kila siku hii.
Huyu ana akili timamu kweli huyu?
Mimi sijui.
Yaani namuuliza hapa anakuuliza tena wewe. Wewe si ulibwituka hapa sasa hivi wewe? Au si wewe?
Ndio mimi, ndio mimi.
Sasa msikia. Najua wenda wewe kwa sababu ya panga hivyo maana unashindwa kujielezea vizuri. Kwa amani kabisa ya Bwana. Mimi pange naweka chini hapa. Haya, kwa utaratibu kabisa, kwa heshima na taazima, na itifaki tumezingatia vizuri. Haya. Elezea.
Ah, kweli huyu alikuja. Alivyokuja alikuwa anahitaji dawa ya utajiri. Mimi nimempa dawa.
Ah, subiri. Mimi haya yote kashanielekeza huyu. Yote. Kila kitu kaniambia na ndio maana nimefika hapa. Sisi hatuje longe hapa. Tumfike sehemu sahihi kabisa. Nataka mimi mjomba wangu Mahela yuko wapi jamani? Hata kama yupo, hata kama kashafariki. Kashakufa. Hata kama msukule, wewe mlete tu, tunaweza tukamfanyia dawa kakaa sawa jamani. Mimi ndio alikuwa ananisaidia. Huyu funga sasa. Hamna kitu huyu.
Huyu hapa amekosea masharti, ndio amempoteza. Amempoteza huyu. Unaniangalia nini? Kwani uongo?
Sasa umesikia? Mimi nafikiri mimi nina haja ya kuwahukumu nyinyi wote. Hapa hamna mtu wa kumwacha. Nyinyi wote mimi nadili na nyinyi. Wewe hapa nakata hili hapa, nikimaliza na wewe na kuja kwako kwenye makorokonyo yako.
Anza na huyu.
Jamani, mtu wa amani kashafika. Sasa ni mchelewa kidogo tu.
Lawiso, hicho unachotaka kukifanya sio sawa. Hukumu ni ya Mungu peke yake. Tamaa za mjomba wako ndo zimesababisha kumpoteza mjomba wako mwingine. Najua una jazba sana, ila hii hukumu ni ya Mwenyezi Mungu na sio wewe. Huyo mjomba wako amekukosea sana, kwa kuwa alikuwa hajui nini anachokifanya. Kwa hiyo wasamehe na maisha mengine yaendelee.
Mimi hapa mimi nimewasamehe.
Wewe si malaika, si mzimu, si nani. Ah. Mimi nimewasamehe, hamna shida. Nimekubali. Lakini mimi ombi langu hii, nisaidie tu mimi kitu kimoja tu nikifanya hiki mimi roho yangu itakuwa peke yesu mimi. Na waacha hawa. Mimi hapa naomba nikate kidole cha mwisho mwisho. Huyu ni mkati huku na huyu ni mkati upande wa huku. Hilo la vikao naangalia kidole chao hivi. Watu kwa wanakumbuka sasa kwamba kuna makosa waliyafanya.
Hapana, hii sio sawa. Kwa kutaka hukumu wewe, kwa kuwa sio mwenye hukumu. Wasamehe hawa, na huyu mjomba wako atakuwa ni mwalimu katika jamii, na wengine watakuwa wamejifunza kupitia hili. Sawa?
Wewe sogea kwanza hapa. Ya. Jomba. Sogea. Mimi kunome hata kidogo tu siwezi kukuacha hivi hivi bwana. Jomba. Mimi siwezi kukuacha.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu. Wangeniua wale majamaa. Ah, asante sana.
Wewe hukumu yako ninaye mimi. Nilishindwa kufanya kwa sababu ya wale wanadamu walikuwepo hapa.